Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Tunaenda kupata neno la Mungu ambalo ni chakula cha kiroho. Kuna chakula cha kiroho na chakula cha kimwili. Chakula cha kiroho kinakupa uzima wa mambo ya rohoni, kinakupa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Chakula cha kiroho kinachotoka kwa upande wa Mungu kinakupa wewe uzima wa milele. Twende tukajifunze kichwa cha somo kinasema matendo anayoyataka ayaone Yesu Kristo kwenye maisha yako. Kuna matendo Yesu anataka ayaone kwenye maisha yako. Ukienda kusoma kitabu cha Warumi 10 ule mstari wa 9, maandiko anasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Unajua watu wengi wanamkiri Yesu ya kuwa ni Bwana na pia wanaamini ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu. Ni rahisi sana kukiri. Je, baada ya kukiri utayaishi hayo uliyoyakiri? Sasa Yesu Kristo anataka ayaone yale uliyoyakiri, mpendwa. Matendo ambayo yanaambatana na ile imani yako kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni rahisi sana mtu kumkiri Yesu. Kwa hiyo Yesu yeye anataka aone matendo yako. Unaishije? Unaishi ukimpendeza au unaishi tu ukijipendeza mwenyewe au unaishi ukiipendeza dunia? Kwa hiyo tamani sana kumpendeza Yesu Kristo. Unajua ukishaokoka sio wewe unaishi, bali ni Kristo ndani yako ndiye anayeishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume 26, Matendo ya Mitume 26 ule mstari wa 20, neno la Mungu linasema, bali kwanza niliwahubiri wale wa Dameski. Haya ni maneno ya Mtume Paulo, na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Kwa hiyo Paulo alienda kuwahubiri kwanza watu wa Dameski kule alipokutana na Yesu, alafu pili Yerusalemu, alafu tena kwa Uyahudi na pia kwa mataifa, kwamba watu watubu, wabadilishe mfumo wa maisha, matendo yao yaambatane na kumpendeza Mungu katika Kristo Yesu. Wale watu wakiyatenda hayo matendo ambayo yaambatane na kutubu kwao. Unajua unatubu na baada ya kutubu unaishi sasa matendo mazuri yanayoambatana na kutubu kwako, kwamba hautorudia tena makosa. Hiyo ndiyo maisha ambayo Yesu Kristo anatamani sana ayaone, ndugu mpendwa. Kwa hiyo tuangalie ni namna gani unaweza kuyatenda matendo yanayompendeza Mungu. Ni namna gani? Pointi ya kwanza unaweza ukaandika au unaweza ukanisikiliza kwa makini. Inasema unatengenezewa kutoka rohoni uyatende matendo anayotaka Mungu. Kuna matendo ambayo kutoka rohoni Mungu anayaweka ili wewe uyatende. Ukienda kusoma kitabu cha Wakolosai 1:13, neno la Mungu linasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Yaani tuliokolewa, tulitoka gizani tunaenda nuruni. Kwa hiyo unakuwa na maisha ya nuruni. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda tena kusoma kitabu cha Wagalatia 2:20, maneno ya Mungu anasema nimesulubiwa, maneno ya Paulo, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Unaona kabisa maneno ya Paulo anasema nilisulubiwa pamoja na Kristo, kwamba mwili ulivyosulubiwa ili yeye apate kushinda katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukienda kusoma pia kitabu cha Wakorintho 1:6-18, maandiko yanakuambia pale, ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Na maandiko yanasema ikimbie, usijadiliane na zinaa, ikimbie, usijadiliane na maneno yaletayo uchafu kuharibu mwili, ikimbie. Kwa hiyo Mungu akupe kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kenda tena pointi ya pili inasema, ili uyatende yanayompendeza Mungu, basi shughulikia kutamani kwako. Shughulikia kutamani kwako. Unajua kuna watu wanatamani lakini ni nje ya Mungu. Kwa hiyo angalia sana unayoyatamani. Je, hayo yanayotamani chanzo chake ni Mungu? Maanake wengi watu wanatamani pasipo Mungu. Kwa hiyo utakuta mtu anatamani nje ya Mungu. Mungu anachukia huko kutamani ambapo hakumpendezi yeye katika hii dunia. Ukienda kusoma waraka wa kwanza wa Yohana 2:16, maneno ya Mungu anasema, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Kwa hiyo utakuta kuna tamaa ya mwili, tamaa ya mwili nje ya Mungu, tamaa ya macho nje ya Mungu, kiburi cha uzima ambacho kinakuja na shetani. Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, atakupa kushinda tamaa ya mwili, tamaa ya macho, na atakupa unyenyekevu wa mambo ya rohoni. Bwana asifiwe sana sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ukimpenda Mungu kweli kweli, lazima uendane na yale anayoyataka. Utaona tena pia maandiko yanasema, yatafuteni yaliyo juu, yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Bwana asifiwe. Yatafakarini, yatafuteni yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kuna watu wanaishi katika kuyapenda sana yaliyo ya duniani. Kwa hiyo wewe kama mtu uliokoka kweli, lazima afikiri huko yaliyo juu, yaani yaliyo juu yanataka wewe uishije katika hii dunia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaona kabisa